Ndugu zangu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nakuja kuwaelezea ujumbe wangu. Mungu aliniambia kama nielezee watu makubwa yake, nguvu zake nizitangaze, matendo yenye alishanitendea kwa hii miaka namaliza hapa Australia. Nilifika huku nikakumbana na maajabu, watu wakanichukia, watu wakaniroga. Ndugu zangu, mie munisikie huruma tena, msinione vibaya. Niko nasema vyenye Mungu alitumana sasa niseme, nisifiche, niambie watu wa mwa hii nchi, hata na mimi utabisikia, hakuna shida. Lakini sana sana hii nchi ndio yenye nikwemo na ndio kwenye nilipata hizo mashida zote. Nilifika huku watu wakanichukia. Niliwahi na kusema kama nilibeba ujumbe mkanisa Mungu alitumana hapo wivu na roho mubaya bikalamuka bakanitia kwa hiyo kitu kama nasema kama watumishi ba Mungu ni warozi. Wewe kama hawayakuroga uko na bahati zako, mie balishaniroga. Ndugu zangu, tusikiane mzuri, tuko tunalaumuana, tunarushwana mizigo. Balinisema banisemea kama nilikusemea huyu Ezekiel njo atabambia jinsi biko ujumbe wangu naendana na kitabu cha Ezekiel. Atabambia jinsi Mungu ni wa ajabu. Mungu aliniambia kama hii mwezi nitakufa. Kwa wanadamu balipanga kukufa. Tulishapangia kukufa hiyo tarehe 15 ya hii mwezi ya 7 tutakufa na watoto. Lakini Mungu akaniambia kama nitakutilia uchingo, nitakutilia uchingo. Jinsi nikuchenjea hii miaka yenye namaliza. Kila mwaka banapanga mwezi ya kuniua na Mungu ananiambia secret. Tunaomba hiyo maarifa bado wananipangia vinapita. Ndugu yangu, nataka niwaambie kama hii nchi iko na matatizo. Hii nchi iko na matatizo. Lakini labda nchi ni ya mzuri. Vyenye biko mwa nchi ndio sio tu tuko na matatizo. Ndugu zangu, muokoke. Mungu anasirika sana na matendo yenye natendewa mwa hii nchi. Mungu anasirika, Mungu anasirika, Mungu anasirika. Ananiambia kama ni kweli nihubiri. Mungu ananiambia sasa ni kweli nihubiri. Nihubirie watu wa mwa hii nchi. Na mkikataa kusikia, tahubiria hii wasayo itasikia. Kwa naweza kuhubiria na hii majiwe. Majiwe inaelewa. Naweza kuhubiri hii mchanga, hii mchanga inaelewa chenye nasema. Lakini wanadamu wanafunga masikio. Banakaza roho, roho wanazifunga. Hawataki kuokoka. Na yuko na zambi. Zile zambi zenye mnatenda buficho. Mungu yeye anakuwa iko ananiangalia. Mipango mnanipangia Mungu anakuwa ananisinyare. Mtu fulani kwa anapanga kukuua. Mtu fulani kwa anapanga mabaya kwa juu yako. Ndugu zangu, msinishukie. Samahani kasa naomba msamaha. Munisikilize. Na sio mimi wa kwanza kutanga wa kupana ujumbe. Sio mimi wa kwanza kusema mambo ya bulozi. Juu bulozi buko na bunatawala duniani kote. Benye biko nahanguka, Bakristo biko nahanguka bana mu bya bulozi. Bulozi bunaangusha Bakristo ba mingi sana. Benye balianza Bukristo banataka kumaliza vibaya. Yono mina bagojea. Mungu anasirika. Wakati alipiga mapigo Sodoma na Gomora. Sio kusema sio balifanya dhambi kuzidi zingine tunafanya kwa saa hii. Mungu anasirika. Anasema kama ni kweli niseme, Mungu atasikia sikia, Mungu atakatala aache. Kwa juu anaweza kapenda na majiwe inanisikia na nenda kuhubiri. Samaki za baharini zinaweza kuhubiri. Ndugu zangu, hii mchanga inaweza kuhubiri. Ukitaka kunisikia, hii mchanga itanisikia. Nataka niwaambia hivi, Mungu akumba mwanadamu ngo aende kuongoka na moto wa Jehanamu. Hapana, Mungu atuumbia mbingu. Juu ya nini wewe unataka kwenda Jehanamu? Unafanya unavifanyiza makusudi. Yesu ihanguka unaenda kuangusha na wengine. Muokoke wa Kristo, muokoke. Watumishi wa Mungu, muokoke, muokoke. Muokoke, mlinishukilia nini? Nini ya maajabu nilisemaga yenye wengine wasemage? Ndugu zangu, mnisikilize, mnisikilize. Wacha kuniwesha mizigo yenye hamwezi kunyangula nyie. Nini ya maajabu nilifanya? Nini ya maajabu nilitenda? Nini ya maajabu nilisema? Yenye alikatumana nasema sio ngule mwanamke mubaya. Mwanamke mwenye anasema ngo basi tumishi ni barozi juu ya nini? Mlifanyia nini? Sababu kama mnaifanya.
Yani anatumira kunyie na abajui. Mbona na kwa leo mnaendelea mnakataa kutubu? Neno la Mungu mnasikia kila siku. Biblia mko nazo manyumba, lakini mnatambuka kwa hiyo maneno mnasomaka, kisha mnakuwa kunibebesha mizigo yenye hawezi kabeba wenye. Matendo yenye mnanitendea, matendo yenye mko mnanitendea, hata na mnyama ya mpori haiwezi katendewa hivyo. Unafagiza vitu vya kunuka kweli. Mungu anasirika. Sina deni ya mtu, hata ningilikuwa nao ningesema nibalipe, lakini mnaachia amani. Yaani mnakosa amani mwa hiyo Australia. Batu ba Mungu mutubu. Mimi sisemage jina la mtu. Wakati neno linakugusa, juu ya nini unanisirikia? Nasema kama niliwatangaza aye, nitabasema nyine. Juu mwenye katana na kutubu nitabasema. Huko neno naweza kusema mtu yeye pekee anajiambia mwenye anasema ni nani. Juu ya nini mnakataa kutubu? Si mutubu. Ukipenda siku kunaomba msamaha, lakini uombe Mungu msamaha ya yenye uko unanitendea. Mnyama ya mtu, ile mnyama wanafunga munyumba, hawezi kaifanyia yenye uko unanifanyia. Juu ya nini? Kwa mnadharau kama niko mjane, lakini niko na Bwana. Bwana wa wajane, Bwana wa yatima. Watoto wangu mnawachukia, uko mnabaroga kila saa, mnanitesa, mnatesa na watoto yangu. Kwa juu ya nini? Na watoto yenu biko na amani. Kwa juu ya nini? Mbona silale usiku juu ya mtu? Se usiku juu ya watoto yenu. Mnalala mnasinza, mnakucha. Bangu mnalala mnawakimbiza, mnalala mnaua, mnawazika na wangaliki wazima. Batu ba Mungu mutubu. Sirojona mpagani. Kwa na watu wenye najua Mungu, batu ba Kristo ba mbele, banaweza miaka na miaka mu Bukristo, lakini banataherukia Gehinomu. Gehinomu ndio inabangojea. Kwa juu ya nini? Kwa juu ya nini? Ile nilitenda ba Kristo kutubu, kutubu. Ujumbe wangu na siku nitarudia tena kusema tena hii ujumbe. Vyangu vyote vinaelekeana na Ezekieli. Shuhuda zangu ziko mu Ezekieli. Lakini kwa sasa musome Ezekieli 4. Wala Ezekieli 4. Kiswahili ni hatari. Shie ba matu hiyo Kiswahili. Ego, lakini mtakisikia hivyo gisi nasema. Mwanze ku mstari wa 4. Kisha muende ku mstari wa 5. Kisha muende ku mstari wa 6 na wa 7 na wa 8. Kisha muende ku mstari wa 9. Muruke, muende ku mstari wa 12. Muruke tena. Muende ku mstari wa 16. Muruke tena. Mwende ku mstari wa 9. Mtajikaza, mtasikia hivyo hivyo. Cha kwanza tu, cha Mungu anatuomba tu ni kutubu. Msijali maruga hayo tushachanganyikiwa. Juu maruga ni za mingi, zishala batu mkichwa. Na watu tushachanganyikiwa juu ya maburozi. Tunateseka bandugu. Mungu atuhurumie.